Mheshimiwa Makamu wa Rais, Baba wa Taifa aliwahi kusisitiza, zipo kazi ambazo kila mmoja wetu anaweza kuzifanya, lakini zipo kazi ambazo zitafanywa na watu wachache. Watu hawa si wengine, ni hawa walioko mbele yako na wawakilishi wao walioko kwenye kila kona ya taifa hili. Tujipigie makofi mengi sana. Kazi ya kutoa huduma za afya ni kazi ya kizalendo, inahitaji uzalendo, inahitaji kujitoa, inahitaji kutanguliza taifa letu mbele. Ni kazi ya wachamungu wazalendo wanaotanguliza taifa lao mbele. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mlipotupa ridhaa ya kuwasaidia kwenye nafasi hizi, mimi na mwenzangu tulijipanga. Ni lazima tukiri kwamba hali tuliyoikuta katika sekta hii ilikuwa na changamoto nyingi, lakini mshukuru sana Waziri wa Afya kwa ushirikiano wake wa moja kwa moja nami, tulijipanga vizuri. Changamoto tulizozikuta hazikuwa changamoto za Kitanzania. Matukio yaliyokuwa yakitokea kwenye maeneo yetu, tulilazimika kufanya kazi kwa bidii. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, watendaji hawa sasa wameimarika, lakini tulilazimika kufanya maamuzi magumu ili sekta zetu hizi mbili ziweze kunyooka na Watanzania waweze kuhudumiwa vizuri. Tulifanya maamuzi magumu sana. Wako miongoni mwetu walishuka njiani kwa sababu ya maamuzi magumu tuliyoyafanya. Yako matendo ambayo hayakupendeza kwa taifa letu, matendo ya rushwa, matendo ya ubadhirifu, matendo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume kabisa na misingi ambayo Baba wa Taifa alituachia. Tulilazimika kufanya maamuzi magumu na baadhi yetu walilazimika kuondolewa kwenye nafasi zao. Na naomba nikuthibitishie kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya, Watanzania hawa mbele yako unaowaona wameimarika hasa, wanafanya kazi kwa bidii hasa, na zile changamoto ambazo tulikuwa tukizisikia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikuthibitishie kwa sasa changamoto hizo zimekuwa ni historia. Nawapongeza sana waganga wakuu, wafawidhi, mikoa, halmashauri, wilaya na katika vituo vyetu vyote vya afya nchini. Wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana kutafsiri ndoto na maono ya rais wetu Dr. Samia.